Tarehe 16 Juni kila mwaka ni siku ya mtoto wa Afrika. Historia inaonyesha kuwa tarehe kama hiyo mwaka 1976 maelfu ya watoto katika nchi ya Afrika Kusini walikusanyika katika mji wa Soweto kwa ajili ya maandamano yenye malengo ya kudai elimu bora. Maandamano hayo yalipelekea mamia ya watoto kupigwa risasi na kuuliwa, huku watoto zaidi ya 1000 kujeruhiwa. Katika kuenzi michango ya watoto walioshiriki maandamano hayo, Umoja wa Afrika uliteua siku hiyo kuanzia mwaka 1991 kwa ajili ya kuwajengea uelewa wanajamii juu ya umuhimu wa elimu bora kwa watoto. Kauli mbiu ya kimataifa ya siku wa mtoto wa Afrika kwa mwaka wa 2023 inalenga kuangalia haki za watoto katika mazingira ya kidigitali, yani the right of African child in the digital environment. Mtazamaji wa Zafela TV Online, karibu katika makala ya mtoto wa Afrika ambayo itajikita kuangalia kuhusu ulinzi wa haki za watoto katika mazingira ya kidigitali kwa Zanzibar. Msimulizi wako ni mimi Nusra Shaban. Karibu uwe nami mpaka mwisho wa makala hii. Kwa mujibu wa taarifa ya hali ya ukatili wa watoto mtandaoni kwa mwaka 2021 inaonyesha kuwa katika kila nchi duniani watoto ndio kundi linaloongoza kwa utumiaji wa bidhaa za mawasiliano zikiwemo simu janja, kompyuta na intaneti. Kwa ujumla, ambapo nchini Tanzania asilimia 67 ya watoto wenye umri wa miaka 12 mpaka 17 hutumia mitandao ikiwemo simu na intaneti. Watoto wao hutumia simu za ndugu zao wa karibu wakiwemo wazazi, walezi, marafiki na ndugu wengine wanaowazunguka. Pia taarifa hiyo inaeleza kuwa asilimia 4 ya watoto ni wahanga wa aina mojawapo ya ukatili wa mtandaoni ikiwemo kulazimishwa kujihusisha na vitendo vya kingono, kusambazwa picha na video zenye maudhui ya kingono bila ridhaa yao, hurubuniwa kujihusisha na shughuli za kingono kwa kuahidiwa fedha au zawadi zingine. Vile vile, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Dr. Hezron Oditi wa Chuo Kikuu Kishirikishi cha Elimu Dar es Salaam DUCE mwaka 2019 unaonyesha kuwa asilimia 40 ya vitendo vya unyanyasaji na uonevu hufanyika mtandaoni, ambapo asilimia 58 ya wanaofanyiwa vitendo hivyo ni watoto wenye umri wa miaka 14 mpaka 18. Mkataba wa Kimataifa wa Haki za Mtoto, yani United Nations Convention on the Right of the Child UNCRC, unaeleza kwamba mtoto ni binadamu yoyote aliye chini ya umri wa miaka 18. Kutokana na tafsiri hiyo, watoto wamegawika katika makundi mawili kulingana na haki zao kisheria. Kundi la kwanza ni la watoto waliozaliwa ndani ya ndoa ikiwa baba na mama wamefunga ndoa halali kisheria, na kundi la pili ni la watoto waliozaliwa nje ya ndoa ambapo wazazi halali wa mtoto hawakufunga ndoa kisheria. Hata hivyo, ni vyema kutambua kwamba bila kujali hadhi zao, bado watoto wana haki sawa sawa kama binadamu, kwani wanapaswa kupata elimu, matibabu na malazi, kama mwanasheria Jabu Mbaruk kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto anavyofafanua kuhusu haki za watoto kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya Zanzibar ya mwaka 2011.
Sheria namba 6 ya mwaka 2011 ambayo ni sheria ya watoto, miongoni mwa masuala ambayo imekwenda kutambua ni pamoja na haki za watoto. Ukienda kwenye sehemu ya pili ambayo inahusiana na maslahi bora na haki ya mtoto, utakuta kuna haki ya mtoto kutokudhalilishwa ama kukandamizwa. Haijalishi na mtoto ana background gani, hali ya kiuchumi, mtoto ana background gani ya hali ya pengine kiafya au whatever. Kwa namna moja ama nyingine, kwa ufupi, sheria imekataza kumkandamiza mtoto vyovyote atakavyokuwa. Sheria pia imeweka haki ya mtoto kupewa jina once anapozaliwa, na ndio utaratibu kwamba Mtafutie jina na inapendeza kwamba liwe ni jina jema na lenye kupendeza, pamoja na kumtafutia taratibu nyingine za yani nationality na kusudia utaifa. Papo hapo kwa mnasaba huo kuna haki ya mtoto kupatiwa cheti cha kuzaliwa. Hii ni haki kisheria, haiko tu kwenye desturi ama kawaida, ni haki kabisa. Ukienda kwenye kuanzia kifungu cha 6 utakuta hiyo vitu vinazungumza, cha 6 na cha 7. Mtoto pia ana haki ya msingi sana ya kuishi na wazee wake. Tunaona kwamba kuna baadhi ya watoto wanapangishwa, kuna baadhi ya watoto wanakuwa vituoni, wengine wanarizwa na wengine wanakwenda bila sababu zenye mashiko. Lakini tutambue kwamba mtoto kwa sehemu nyingine zaidi ya kwa wazee wake ni kwamba ni last option. Haki imesema kwamba sheria ya mtoto imesema kwamba mtoto ana haki ya kuishi pamoja na wazazi wake ama wazazi walezi, ikitokezea kwamba wazazi watakuwa hawapo. Mtoto pia amepewa haki kwa mujibu wa sheria hii kurithi mali za wazazi wake kwenye kifungu cha 13, na hii inafanyika kwa mujibu wa sheria nyingine nyingine za taasisi husika ambazo zinasimamia masuala ya mirathi.
Je, watoto wanazijua haki zao katika ulimwengu huu wa kidigitali?
My right is to get education. My right is to get freedom. And I advise my fellow students that to learn hard because education is better than money.
My right is to get education, to get freedom, and to get shelter. I want to be a judge because I want to decide case and all person to get their right.
My right is to get education, to get freedom, to play with my friend.
Siku hizi teknolojia za mtandaoni kama simu za mkononi zimekuwa sehemu ya watoto ya maisha ya kila siku bila kujali muktadha wa kitamaduni na kijiografia. Mazingira ya kidigitali kwa watoto yanaibua vipaji na uwezo wa watoto. Mfano, matumizi ya simu za mkononi, kompyuta na teknolojia nyinginezo zimekuwa ni fursa mpya za kukuza vipaji vya watoto.
Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona. Nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona.
Kuhusu ulinzi wa haki za watoto katika mazingira ya kidigitali, mwenyekiti wa Baraza la Vijana Shehia ya Mchangani mjini Zanzibar, Muhammad Abbas Hassan anaeleza.
Vijana pia tuna jukumu kubwa kubwa sana la kumlinda mtoto. Kuna vijana wa siku hizi yani hawana maadili, hawana maadili ambao wana waharibu watoto, ambao wana wachukua watoto na kumvuta pembeni, njoo unaisha, anaonyesha picha za ngono, picha za uchi ambazo hazifai kwa umri wake.
Kwa upande mwingine wa shilingi, mazingira ya kidigitali yanaongeza matukio ya vitendo viovu vya udhalilishaji na kupelekea haki za watoto kukiukwa kama inavyoelezwa na wazazi.
Mitandao inachangia kwa sababu mtoto anapokuwa na simu peke yake ni shetani wa kuchochea yale mambo. Kwanza tujiulize, mimi mtoto wangu sijamnunulia simu na sijatayari kumnunulia simu sababu bado mdogo na bado anasoma. Mtoto unamkuta una simu, kwanza jiulize mzazi, simu ile kaipata wapi? Na katika ile simu ina matumizi tofauti watoto wako wanatumia. Tujalie na hao watoto wetu wa vyuo tunawanunulia simu kwa sababu ya lengo fulani la masomo, lakini simu ile ile anaitumia kwa kinyume, kwa sababu wako vyuoni, hatuwaoni watoto wanalala vyuoni, yani wako dalia vile, hatuwaoni. Sasa ile ile simu anaitumia kwa anavyotaka yeye, ni peke yake ni kishawishi kwa mtoto.
Mimi kama mimi, yani sitaki mtoto wangu atumie simu, hizo simu ambazo unaenda, yani unatumia kuangalia vitu vya nje. Kwa mfano, mtoto atakwambia yeye, mimi nataka simu.
Ya hivi ili mpate masomo, lakini mimi wangu simpi, au kama nikimpa nitampa simu ambayo zile ndogo ndogo ambazo hawezi kuangalia kuingia huko kwenye mambo ya Snap.
Kwa sababu asilimia kubwa sasa tunaona kama ni maendeleo kuwapa watoto chini ya umri wa miaka 18 simu, hata juu ya umri wa miaka 18. Mtoto kabla ya miaka 20 unamkabidhi simu, anajua kutumia simu, anaingia kila sehemu, anatoka, wewe mzazi hujui. Kwa kweli ni changamoto kubwa. Maana kwanza watoto wanajifunza vitu vingi nje na uwezo wao na umri wao pia.
Yote hayo hujitokeza katika mazingira ya kidigitali kwa watoto, lakini katika malezi ya watoto, walimu nao wanachangia katika malezi ya tabia njema. Je, wanazungumziaje juu ya ulinzi wa haki za watoto katika ulimwengu huu wa kidigitali? Harun Saidi Mohamed ni mwalimu mkuu wa skuli ya The World Talent English School iliyopo Jang'ombe mjini Zanzibar. Yeye ana haya ya kusema.
Tunawalinda watoto katika mambo tofauti tofauti. Kwanza kabisa tunaangalia mtoto kwamba katika vitu ambavyo hivi vya kutumia, mfano masuala ya simu. Ina maana mtoto asiruhusiwe moja kwa moja, mtoto akiwa mdogo akaruhusiwa moja kwa moja kutumia simu, ukampa uhuru kupita kiasi mpaka mtoto anakosa muda wa kula, anakosa muda wa kusoma, anakosa muda wa kupumzika, muda wote upo na simu. Watoto kama watoto, mtoto analelewa na jamii nzima, si wazazi peke yao. Ina maana utakapomuona mtoto anaenda vibaya au anaelekea vibaya, hata kama si mtoto wako, basi ni wajibu wako kumwelekeza.
Kizazi kilichozaliwa katika ulimwengu wa kidigitali kimekulia kikiwa kimezungukwa na kompyuta, michezo ya video, simu mahiri, kompyuta na mitandao. Kwa hivyo wanajifunza mambo mbalimbali, kwani licha ya kwamba teknolojia imekuwa ikiwaharibu watoto, lakini kwa namna moja ama nyingine teknolojia hiyo hutoa fursa nzuri tu za maendeleo ya vijana kama vile kuongeza ujuzi na maarifa.
Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wajumbe pamoja na wafanyakazi wa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, wakishirikiana na asasi mbalimbali za kiraia na wageni waalikwa ambao wanatumia jitihada kubwa kuhakikisha kuwa suala la haki za watoto zinalindwa na suala la udhalilishaji wa wanawake na watoto linatokomezwa kikamilifu.
Nihitimishe makala hii kuhusu ulinzi wa haki za watoto katika mazingira ya kidigitali kwa kusema shughuli za mitandaoni hupelekea ukiukwaji wa haki za watoto, hivyo kila mmoja kwa nafasi yake anapaswa kutimiza wajibu wa kulinda haki za watoto. Kwa mfano, mzazi au mlezi ni vyema kuhakikisha kuwa mtoto hatumii vifaa vya kielektroniki kama simu, intaneti na luninga bila uangalizi wa karibu ili kumwepusha kujiingiza kwenye maeneo hatari ya kuweza kufanyiwa ukatili wa mtandaoni. Kadhalika, vyombo vya habari vinapaswa kulinda faragha ya watoto kwa kuepusha kuweka hadharani matukio yanayoonyesha udhalilishaji kwa watoto kwa njia ya picha, video na machapisho kupitia jamii. Bila ya kusahau jamii kwa ujumla kushirikiana na serikali katika kulinda haki za watoto. Niliyekuandalia na kukusimulia makala hii ni mimi Nusra Shaban. Asante kwa kuisikiliza na kutazama makala hii.